Itakuwa ni ya moto kweli kweli. Young Africans ana jambo lake, lakini pia ikumbukwe MC Alger na yeye anataka pia jambo lake. Je, atafanikisha kwenye ardhi ya Tanzania? Kumbukwe Young Africans pia wameendelea kuwa wa moto kweli kweli kwenye mechi za hivi karibuni, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Wameulize Ibenge alifanywa nini kwenye mchezo wa marejeano kule kule nyumbani kwake. Shughuli ni nzito, lakini hapa tunakwenda kusikia namna ambavyo wapinzani hao wa Yanga ni wagumu kiasi gani, lakini nini hasa ambacho tukitarajie kwenye huo mchezo. Brother Justin Kessy atazungumza mengi na mazuri kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa vizuri bro,
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri na tunaendelea kabisa.
uzima upo ndio bana bro, naona muda unatutupa mkono, lakini tunataka tufahamu namna ambavyo huu mchezo kwako ukiutupia jicho unaona ni mchezo wa aina gani? Wengi tunazungumza kama mchezo wa maamuzi kwa sababu timu zote mbili zinautaka. Yanga wanautaka huu mchezo, lakini MC Alger na wao wanaona ni mchezo wa hatima kuelekea robo fainali. Wewe umeubeba kama mchezo wa aina gani?
Kwanza ni shukuru na nitoe pongezi za dhati kupitia mifumo yetu ambayo tunaiandaa ya klabu zetu, jinsi ambavyo tunawapata maafisa habari wa klabu hizi.
Yes.
Kuna muda wanafanya kazi zao kwa ajili ya kuridhisha taasisi zao na excuse na mashabiki wao, lakini kuna muda wanarudi kwenye misingi yao ya habari, na ndio maana tunahitaji watu ambao wana taaluma hii na tasnia hii.
Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Na uzuri ni kwamba watu wao pia wanakuwa ni wachambuzi, kwa wanajua scenarios za mpira wa miguu direct, sio indirect.
Very, very sure.
Nimeona Ally Kamwe akiendelea kuanikiza na kuwakumbusha watu tusijisahau na kuaminisha kwamba tayari tumequalify hatua ya robo finali.
Yes.
MC Alger wanatokea Algeria.
Yeah.
Algeria top 5 ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye soka Afrika wamo.
Very sure.
Namba zao sio za kawaida.
Ndio.
Timu ambayo imeshatoa MVP wa EPL. Ogopa sana taifa hilo.
Ndio.
Nadhani unajua ninamzungumza naye Mahrez hapa.
Yeah.
Mchezaji ambaye katika ulimwengu huu, nianze tena. Mchezaji ambaye katika yani top 5 ya wachezaji wanaokunguta kitita cha fedha kingi yumo.
Ulimwengu huu.
Top 5.
Yes.
Yani ulimwengu mzima.
Wachezaji watano ambao wanalipwa vizuri mno.
Tano top 5 wanaopukua mpunga. Yani Cristiano, sijui Messi, sijui Benzema, Neymar, yeye.
Messi. Ala. Hiyo inaweza miongoni mwa exclusive, hiyo na exclusive.
Watu sasa si msomi. Nyi mna parata parata tu.
Ndio.
Kwa yupo top 5 ya watu ambao wana earn kiasi kikubwa sana cha mpunga.
Yeah.
Na kwa nini value yake, umri wake ambao ametokea nao Uingereza, ukiangalia daraja la taifa lake, lakini ametoka Man City.
Yes. Yes.
Huyo Man City walimtoa wapi? Walimtoa Leicester City, mabingwa wa EPL, kutoka kupanda daraja, akawa MVP wa ligi kuu ya Uingereza.
Yes. Ndio.
Acha kabisa bro.
Ndio.
Unatoka kwenye ligi number 1 kwa thamani ulimwenguni ukiwa MVP miaka mitatu yake nyuma, umetoka kwenye klabu bingwa Man City, alafu taifa lako pia Afrika linafanya vyema na ulimwenguni, alafu unaenda Saudi Arabia ukiwa na umri ambao bado unatakiwa ucheze Ulaya.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima fedha ukungute. Na ukumbuke huu ni Afrika Kaskazini, Fedha inajulikana kule.
Yeah.
So kwangu mimi nafurahishwa na wanavyoendelea watu wenye dhamana ya kuisemelezea klabu ya Yanga kukumbusha wanachama wao wanatakiwa wakawe mchezaji namba 12.
Yes. Unatakiwa ni kweli.
Kwanza wapendeze, wawe na rangi za njano na kijani uwanjani kwao.
Yeah.
Uwanja ukichafuka namna hii, zile rangi zinawafurahisha wachezaji wao, zinawakera wapinzani wao.
Ndio.
Unamchanganya kuanzia kichwani. Kelele zipigwe mno, uwanja utapike ule Benjamin Stadium. Rekodi ambayo ninayo mimi bro, na faida ya mtazamaji wa Matole M15 pamoja na Data Sports.
Na Data Sports.
Mimi nimekulia uwanja Taifa.
Yeah.
Kwetu ni Chang'ombe Unubini. Yaani navuka barabara kwenda kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa wakati huo uwanja wa Taifa ule Uhuru ule. Kipindi hicho.
Shamba la bibi.
Yaani hata likipigwa goli hivi, kelele kwetu zinafanyaje, zinafika. Sasa wale wakati ule hata 10,000 hatufiki.
Zinasikika, okay.
Na 80% ya mashabiki wamesimama.
Yeah.
Maana yake hawana energy.
Yes.
Vipi sasa hivi uwanja wa Benjamin watu 60,000 mnakaa? Uwanja una tanuri namna hii, unashiba namna hii. Kwa nini watu wasijazane pale ili wakipiga kelele limeingia goli, wakianikiza watu kushambuliwa counter attack, wapagawe kuweza kuwapa nguvu wachezaji wao. Fomu imekubali, si ndio?
Yeah.
Gusa achia, twende kwao kweli wakapagawe.
Twende kwao. Okay.
Umeelewa eh?
Yes.
Hakuna hofu. Wamejitahidi, timu imechukua alama 4 ugenini wakati ilitoka kupoteza michezo miwili ya awali alama 6 nyumbani na ugenini.
Yeah. Miwili. Ni kweli.
Imeenda kuchukua 4 ugenini, nyumbani alama 3.
Ndio.
Jaza uwanja full house. Pam pam papomoni, yani ile shinda sha sha. Jazana, piga kelele kweli kweli. Ile Yanga unaifungaje ile ipigwe kweli kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Yes, mimi kwangu naona ni mchezo ambao Yanga na advantage kwa sababu ya home ground, lakini itumike hiyo advantage.
Yeah. Ndio.
Jaza uwanja, piga kelele muda wote. Wachezaji sasa wana deni kubwa. Yale walioyafanya ugenini dhidi ya Al Hilal ambaye ana ubora kweli kweli, sio tu kwa kundi A, kwenye michuano hii ya sasa hivi top 5 performance za timu za Afrika, Al Hilal wako pale.
Yes. Ndio. Yeah.
Hawana uwanja wa nyumbani, wanacheza ugenini, wanatumia kama uwanja wa nyumbani.
Yes.
Lakini performance yao huwezi kuifikiria kirahisi. Timu ya kwanza kuqualify kwenye michuano hii, kuingia hatua ya robo finali.
Ni kweli. Yeah.
So wanaenda kukutana na MC Alger ambaye anajua kabisa sare kaenda yeye, suluhu kaenda yeye, akishinda kaenda yeye.
Yeah.
Wewe una option moja tu, kushinda. Piga kelele.
Ndio. Na swali ambalo nilikutana nalo kwa watu wengi sana wakawa wanauliza, na nataka pia na wewe utujibu labda mtazamo wako umekaaje. Watu wanauliza labda kwenye hizi form ukitazama hizi timu kati ya Al Hilal Omdurman ya Sudan ya Mwalimu Ibenge na hii MC Alger Algeria, iko wapi iko bora zaidi? Watu wanataka wafahamu hapo ili waangalie Yanga kwenye huu mchezo waingieje.
Ukienda ukiangalia asili ya ukanda wa kaskazini, MC Alger ananufaika zaidi mara nyingi na michuano ya Afrika.
Yeah. Okay.
Wana nidhamu na wametengenezwa kiushindani katika michuano mikubwa ya kimataifa.
Ndio.
Taifa nilokuambia mitaala yake inapambana World Cup bro. Algeria na wapambanaji wa World Cup.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Na rekodi zipo dhidi ya Ujerumani.
Very sure.
Hapo unazungumzia kuna MVP. Yani yule mtu ana ndoto za kuwa Mahrez. Hana ndoto ya kuwa Samatta ukumbuke, au Ngasa.
Ndio. Ana ndoto ya kuwa Mahrez.
Kwa akiwa winga anajiona Mahrez. Sio kama naeleweka vizuri bro.
Vizuri sana bro.
So ona hiyo ngazi, ona level waliofika.
Yeah. Yes.
Yes, klabu ya MC Alger form yake na Yanga, ukiachana kutetereka kwa Yanga mwanzoni mwa msimu, Yanga hakuna mtu alikuwa anafikiria kuhusu kuqualify.
Yeah. Ni kweli.
Watu wengi walikuwa wanaifikiria Yanga ivuke sasa pale alipoishia na Mamelodi last season kwenda hatua ya nusu na kwingineko.
Yeah.
Tushavuka huko.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri, ana robo finali moja tu klabu bingwa mwaka jana, lakini tayari tumeiona fomu yenye mwendelezo ya Yanga kwa misimu miwili mitatu iliyofanyaje iliyopita.
Yeah.
So kwangu mimi narudia tena, wachezaji wakalipe deni ya yale walioyapitia mwanzoni mwa msimu.
Iliyopita.
Mashabiki wa Yanga, natoa kumbukumbu ndogo na mwisho leo. Mwaka mmoja kabla ya Novemba mwaka jana 2024, mwaka mmoja nyuma yake maana yake ni 2023.
Yes. Yeah.
Yanga walikuwa kwenye kipindi cha furaha sana. Piga Azam 3-2 comeback. Aziz Ki piga 5 Simba, umeelewa vizuri eh?
Pigwa hadi mnyama 5.
Fanya fomu yao ya ajabu, piga KMC 5, piga JKT 5, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yes.
Lakini kutoka pale mwaka mmoja baadaye kilio, kamata Azam wekwa, kamata Tabora United wekwa, kamata sijui Al Hilal Omdurman wekwa.
Ndio.
Kwa nadhani unaelewa eh? Sasa wakafute baada ya miezi miwili iko kilio chao.
Ndio.
Watu wakajazana, waendelee kuipa imani, waamini klabu yao ni contender title.
Ndio.
Yeah, yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana bro.
Barikiwe sana na muendelee kuendelea kutafuta hizi content, watu waendelee kushiba ya maudhui ambayo ni chakula kwao.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Bana, ni uchambuzi.